Mange wa Kimambi ambaye ni dada wa taifa ameweza kuposti moja ya video ambayo ni interview ya Diamond Platnumz akimzungumzia DYLAN. Video hiyo nilikusogezea siku ya jana, lakini mambo haya yameendelea kuzungumziwa kila kukicha. Mange Kimambi naye ameibuka naye kwake baada tu ya kuitazama moja ya interview hiyo ambayo tulitazama sisi siku ya jana, Diamond Platnumz akizungumza kuhusiana na DYLAN mtoto wake. Sasa Mange Kimambi amekuja na kuweka wazi, huu ni ujumbe maalum kabisa kwa Diamond Platnumz, kile ambacho anakifanya kwa mtoto huyu, kile ambacho inapaswa akifanye ili kukata mzizi wa fitna. Mange Kimambi kupitia ukurasa wake alikuja akaandika maoni yake akisema, akianza kwa kumtagi Diamond Platnumz na kusema ya kwamba hizi stori za Abunuwasi hatuzitaki kuzisikia. Tunaishi kwenye karne ya teknolojia. Mambo ya mama ndo anajua baba wa mtoto yamepitwa na wakati. Mambo ya kale hayo. Sasa hivi anayejua baba halisi wa mtoto ni DNA tu. Bwana DNA ndo mwamuzi wa mwisho, sio wewe wala Hamisa. So hizi stori zako za Abunuwasi hatutaki kuzisikia tena. Eti ho, mtoto akikua ataona hii interview. Wewe unajali kiasi hicho? Hivi wewe unamjali mtoto huyo kiasi kwamba you care akikuwa ataona nini? Ungekuwa unamjali huyu mtoto usingemtenga kiasi tu mama yake hana time na wewe na amemove on. Amemove on na amejitambua kuwa she deserve to be loved na sio kufichwa na mwanaume. Unamtenga mtoto sababu tu mama yake amejitambua ni nani na anapaswa kuwa nani. Hakuishia hapo, Mange wa Kimambi akaendelea kwa kusema kwamba Diamond Platnumz, nikwambie tu ukweli, mimi personal nataka hii DNA ifanyike ili tu DYLAN aweze kuishi kwa amani. Sikujali wewe au Hamisa kihivyo, ila DYLAN deserve kuishi maisha ya kutokunyoshewa kidole. Kuna tofauti kubwa kati ya mtoto aliyekataliwa na baba yake na mtoto ambaye hamjui baba yake. Mtoto aliyekataliwa na baba yake huwa anapata sampuli za jamii ya Mungu. Jamii ya Mungu humuinua kwenye maisha, ila mtoto asiyejulikana kwa baba yake, asiyemjua baba yake ni nani, huwa ana maisha magumu sana kwenye jamii, sababu anaonekana mama yake alikuwa malaya kiasi kwamba hajui hata nani aliyempa mimba. Unaambiwa kuna tofauti kubwa sana kati ya watoto hawa wawili, mtoto aliyekataliwa na baba yake na mtoto ambaye hamfahamu baba yake. Mtoto aliyekataliwa na baba yake huishi kwenye jamii kwa sampuli za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu huwa anamkingia kifua, Mwenyezi Mungu huwa anamuongoza. Lakini mtoto ambaye hamfahamu baba yake, unaambiwa huishi katika tabu sana, kwa sababu atakuwa ananyoshewa kidole, huyo hamfahamu baba yake, kwa sababu mama yake alionekana ni malaya sana, kufikia kwamba hakutambua nani alimpatia mimba. Diamond Platnumz akaendelea kusema, Diamond Platnumz, kama una roho ya kibinadamu fanya hivi, DNA na matokeo yawekwe public ili huyu mtoto aishi kwa amani. Hizi porojo zako zingine, ho nimeongea naye, ho mtoto akikua ataona interview, hatutaki kuzisikia tena. We want action, sio porojo. Kama mtoto sio wako unasingiziwa zeni, fanya DNA kaka. Mbona issue simple tu jamani, issue hii mbona ni kama ndogo ndogo sana. Wananchi wanataka public DNA. Baada ya hapo wewe chapa laba na mtoto wako na watoto wako ambao unawaona na watoto wako ambao unawaona wa maana. DYLAN atalelewa na jamii inayomzunguka, ila hii kitu unayofanya ya kuweka dauti kwenye jamii kuwa DYLAN ana baba mwingine zaidi yako, wewe kamwe Hatutakubaliana bila DNA ya public. Naziomba media zote Afrika nzima, kila mnapomuona huyu mtu mpe place ya kufanya DNA, na matokeo yakitoka mtoto ataendelea kulelewa na mama yake kama kawa. Hakuna mtu ana time ya kuomba chidi support au mwenye time ya hizo private jet za msaada zinazotolewa na Netflix. Unaambiwa hakuna mtu atakayeomba hata kama matokeo yakitoka. Hamisa hatakuwa na time na wewe eti kukuomba sijui chidi support, sijui matumizi ya mtoto, sijui nini na nini, private jet. Mange Kimambi tena anakuja kusanua kitu kingine, eti private jet anazopanda Diamond Platnumz ni za msaada wa Netflix. Oh, mambo ni mazito kweli kweli. Juu unaambiwa mambo yanazidi kuibuka, mambo yanazidi kuwa mengi sana kuhusiana na issue hii. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.